Karibu kwenye chaneli hii ya Director Cotez. Kama ni mara yako ya kwanza kuona video hii, basi ni kuombe kwa support yako uweze kusubscribe kwenye chaneli hii.
Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye YouTube channel ya Director Cotez, na leo tutajifunza namna ya kutengeneza paper cut transition kwenye music video. Lakini hii transition unaweza ukaitumia sehemu yoyote ile ambayo wewe pengine umependelea kuiweka transition hii. Jina lake ni paper cut transition. Nimetumia material ya nyimbo ya Fashion imefanywa na Chino Wanaman pamoja na S2 Keys. Ni nyimbo nzuri na directed by Shaidieza au Shaidi. Amefanya video bora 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 sana. Video ni kali kali sana. Go and watch it. So tutatumia material hayo kutengeneza transition yetu. Kitu ambacho unataka kuwa nacho au cha kuzingatia ni alignment ya layer zako au video zako, yaani namna ambavyo video umezipanga ndivyo ambavyo transition yako itapendeza kukaa. Kwa hiyo nitaonyesha step kwa step, yani hatua kwa hatua mpaka kufikia transition yetu ambayo ni nzuri, itavutia kwenye miziki. Na transition hizi zinapendeza endapo utakuwa unafuatilia sana kiki za kwenye music. Yani fanya transition kwenye kiki ili upate transition nzuri. Hata mtu anavyoona visual, anavyoiangalia ile visual yako, anapendelea au anapendezwa na video yako. Kwa hiyo hebu tuangalie namna ya kutengeneza. Kitu kingine cha kuzingatia zaidi pia, unatakiwa kuwa na hizi rip paper transition. Yani hizi ni kama overlay ambazo unazipandisha tu kwenye video zako. Nitakuonyesha trick rahisi zaidi kufanya kwenye video. So tukiangalia hapa hizi clip ukiziplay ya kama zinavyoonekana ni clip ambazo clean, zimenyooka, zimependeza, ziko vizuri sana. Sasa nafanyaje? Nakuja kwenye clip yangu ya kwanza, kisha nitakachokifanya ni nitaisogeza juu, nitashika shift, nitasogeza juu ili kufanya alignment. Kisha baada ya hapo nitaisogeza hii clip ambayo anaonekana ana dance, huyu ni S2 Keys ana dance. Nitakachokifanya, nilikuwa nishatengeneza hii mark hapa nyekundu unayoiona. Nilikuwa natamani kwamba hii transition ije iishie hapa, ianzie hapa mwanzoni lakini ije kuishia hapa. Kwa hiyo nitaisogeza mbele kama hivi. So utaona transition yangu inaweza kuanzia hapa, nitaimalizia hapa. Kwa hiyo nafanyaje? Nitakuja kwenye hizi rip paper. Ukitaka link ya hizi rip paper transition ipo kwenye description hapo kwenye video chini. Kwa hiyo unaweza kudownload for free kabisa ili na wewe uweze kutumia kwenye project zako. Nitafanyaje? Nitachukua hii rip paper, nikiangalia hapa rip paper nzuri ni ipi? Kuna rip na wipe, kwa hiyo nitachagua hii wipe ambayo imekaa vizuri zaidi. Nitaileta hapa juu. Sawa sawa. Lakini hii inavyoonyesha ni ndefu zaidi kuliko clip yangu ambayo mimi nataka ianze hapa na iishie hapa. Nafanyaje sasa? Na rip paper yenyewe kwanza, hebu tuiangalie rip paper yenyewe inavyofanya hii transition. Iko hivi. Yes. Unaona hii effect eh? Yeah. Kwa hiyo inafanya kitu kama hiki. So nitabonyeza R kwenye keyboard kupata time stretch, au utakuja hapa kisha utakuja kwenye rate stretch tool ambayo ni keyboard shortcut yake ni R. Kisha nitashika huku mwisho nitaleta mpaka hapa clip inapoishia. Kwa hiyo hii effect itakuwa inaapia eneo hili. Sawa sawa. Yes. Sasa tunapataje effect yetu ya paper cut transition? Nitachofanya kwanza nitabonyeza V kurudisha kwenye default hapa selection tool. Baada ya hapo nitakuja kwenye effect, kisha nitaandika neno moja linaitwa ultra key. Ultra key nitaandika ni U ultra key. Yes, effect ni hii hapa, ultra key. Kwa hiyo hii nitaichukua na nitaidondoshea kwenye ile overlay ya wipe. Yes, nikishaiweka hapo nitakuja nitasema ngoja kwanza niangalie. Yes, kwa maana yake inatoka kwenye blue inakuja kwenye kijani. Kwa blue ndio ile original clip yetu ya hapa chini. Alafu hii kijani ni clip ambayo inakuja juu yake. Kwa hiyo nitasema sasa, kwenye hii ultra key nitaclick hii color picker tool au picker tool, yani hii ambayo ni icon inachukua rangi. Kwa hiyo nitasema chukua hii kisha click kwenye blue.
Maana yake blue ndio itakuwa imekuwa fanyaje eliminated, itatoka, itabakisha ile clip ambayo iko chini yake. Kwa hiyo sehemu yote ambayo kuna blue kwenye hii wipe itaonyesha clip ya chini yake. Tutakuwa unanielewa hapo ukizingatia zaidi. Yes. Kwa Ultra Key inachokifanya yenyewe inatoa zile rangi ambazo umeziselect, si ndio? Na rangi nzuri ambazo tunazitumia mara nyingi ni blue screen au green screen. Ni rahisi kutoka kwenye utengenezaji wa video au zile primary colors. Yes, kama tumejifunza primary color ndio hizo. Kwa hiyo kuna blue, green na red RGB, si ndio? Kwa hiyo hapa umetumia blue na green. So tuna pick hiyo blue itatoka, na ukipick green itatoka. Sasa baada ya hapo, maana yake tutakuwa tumeitoa ile rangi ya blue hapa katikati. Tutaona hii video yetu ina play hapo chini behind. Yes, hii video itakuwa ina play mpaka hapa na kuonyesha hii transition. Baada ya hapo nita select hizi video zote mbili, kisha nita right click, nitakuja kwenye nest, nitabonyeza nest, kisha nita click okay. Baada ya ku click okay, nita select hii video, nitachukua tena ile effect yetu ambayo ni Ultra Key. Sasa nataka sasa hivi nitoe effect ya hii rangi ya kijani. Kwa hiyo nitachukua Ultra Key kisha nitaileta kwenye hii video nzima. Kisha nitachukua tena pia ile color picker, nitatoa hii green. Utaona video zimepishana, ya chini nayo imeanza kuonekana ambayo ni hii hapa. Tutakuwa shanifahamu. Kwa hiyo maana yake hapa nikiplay nitapata transition yangu ya paper cut transition. Ni transition nzuri sana kwenye music video, hip hop au kama hizi ya mapiano, ukiweza kuzitumia zinaleta mvuto au zinapendeza zaidi. Kwa hiyo fuatilia tutorial hii ili uweze kujifunza step kwa step. Hata kama una project yako, basi wewe fuatilia step by step, utaweza kutengeneza na wewe kwenye video yako. Kwa hiyo nikiplay hapa utaona hii effect inapotokea. Yes. Yes. Inapita kwa speed kwa sababu inafuatana na kiki. Yes, mimi nilialign na kiki kisha nikapata kitu kizuri kama hicho. Kwa hiyo na wewe uta trim kutokana na eneo lako la kazi, yani mziki wako una speed kiasi gani ili uweze kutengeneza effect kama hii. So nitaongeza effect nyingine mbele ili tupate muonekano mzuri. Acha nitengeneze effect nyingine. Yes. Itakuwa hivyo. Kwa nitakuja tena, nilikuwa natamani niweke hii effect eneo hili hapa. Yes. Hapa. Eneo hili, yes. Kwa hapa nafanyaje sasa? Hapa nitakachokifanya nitachukua hii clip nitaisogeza juu. No. So alt nita control Z kurudisha nyuma, nitashika shift kisha nitasogeza hii clip juu. Baada ya hapo itabidi nipate zile paper overlays, zile paper cut overlay ambayo nitakuja tena kwenye overlay, nitachagua sasa hapa ni ipi ambayo inanivutia zaidi, ambapo hapa nikiangalia nitaikuta hii rip. Yes, hebu tutumie hii rip tuone inafanyaje kazi. Kwa hiyo nitakuja nitaiweka hapa rip. So rip inayofanya kazi iko kwa staili hii. Sasa yenyewe nikiangalia hapa, ngoja ni scale down kidogo. Yes, kwa sababu ni kubwa kidogo, kwa hiyo nitai scale somewhere here. Kwa hiyo yenyewe inapofanya kazi inafanya kwa staili hii. Baada ya hapo nitaipunguza. Kwa kuipunguza maana yake nitabonyeza R kisha nitarudisha nyuma hapa. Kwa hiyo hii ni rate stretch, ina stretch time, inaongeza speed na kupunguza speed ya clip. Nitarudisha nyuma mpaka hapa. So baada ya hapo itakuwa inafanya kitu kama hiki. Kitu kama hiki. Yes. Sasa ili niweze kupata mvuto wa clip hii hapa chini pasiwe black, ina maana hii clip ya mbele nirudishe nyuma kidogo mpaka pale ambapo green na blue zinaanza kuapia, kama pointi hii hapa. Hapa pointi hii sioni green, yes. Pointi hii sioni green, kwa hiyo nitaileta mpaka hapa. Kisha baada hapo itabidi tufuate zile step ambazo tulizifanya mwanzoni.
So usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ili uweze kupata taarifa pale ambapo napandisha video hizi. Tuendelee kujifunza, tuendelee kusupport. Vitu vingi vinakuja, mambo mengi yanakuja, effect nyingi. Share video hii na mwenzio ili tuweze kuongeza community, tuwe wengi zaidi. Kisha nitakuja tena kwenye effect. Effect yangu ni ile ile ambayo ni Ultra Key. Nitachukua Ultra Key nitaileta kwenye ile video yangu ya rip. Yes, nitaclick hapo. Nitakuja tena kwenye effect control panel ya effect control, nita click color picker, nitasema sasa niondolee hii rangi. Kwanza inabidi niangalie rangi gani ambayo imeanza. Sorry, nitachokifanya nita click pembeni, kisha nitabidi niangalie rangi gani ipo juu kati ya kijani na blue. Kwa hiyo nitakuja, okay, blue ndio ilikuwa imeanza. Baada ya hapo inakuja ina reveal ya kijani. Kwa hiyo ya kijani iko chini, ya blue iko juu. Kwa hiyo picha yangu ya kwanza inayotakiwa kuwepo ni picha ya blue. Kwa hiyo nitakuja tena kwenye ile rip, nita click, nitamwambia naomba nionyeshe hii video ya blue ni ipi. Kwa hiyo video ya blue ni hii, lakini ita reveal video ya kijani chini. Sawa sawa, ita reveal video ya kijani chini. Hizi overlays napenda kutumia blue na green kama nilivyosema ni primary colors ambazo ni rahisi sana kuvuka. Tunatumia blue screen au green screen kwenye kutengeneza vitu kama hivi. Kwa hiyo nita select video zote mbili, kisha nita right click, nitakuja kwenye nest, nita click OK. Hapa ni kama nimefanya composition, nimezi compound au nimezikusanya zile video zote mbili kwenye group moja, ndo naweza kusema na nest video kwenye Premiere Pro. So baada ya hapo nitakuja kwenye tena effect, nitasema ultra key, nitaiselect, nitaleta kwenye hii video ambayo nime nest. So tuta click tena ile rangi ambayo tunatakiwa tuivue. Kwa hiyo nitachukua color picker, nitasema tuvue kijani. Kwa hiyo nita reveal ile video ya nyuma yake. Kwa kufanya hivi nitakuwa nimeweza kutengeneza paper cut transition kwa njia rahisi sana kwenye Premiere Pro. Hebu tu play video hii na tuone matokeo yake. Yes. Video clean transition zinapendeza, ukiangalia video unavutiwa. Sasa ili uone uzuri au ubora wa transition hizi, hakikisha unafuata mziki na midundo yake, yani kick za kwenye nyimbo. Utakuwa editor mzuri, utafanya vitu vizuri, utajiboresha zaidi na video zako zitapendwa. Video imefanywa na director Shedieza, nyimbo ni Fashion, imefanywa by S2 Keys producer na Chino Wanaman. Yeah, video nzuri sana. So usisahau kusubscribe, turn on notification, share video hii ili tuweze kuongeza community, tuwe wengi zaidi na video iende mbali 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 sana. Asante kwa muda wako na nashukuru sana kwa kunisikiliza. So tukutane kwenye video nyingine. Bye.